Watu wameshaanza kupata wasiwasi juu ya Aaliyah. Huenda kuna ukweli kabisa juu ya yale yote ambayo tumekuwa tukiyasikia kumhusu Aaliyah. Unaelewa tena mambo mengi sana yalitokea kipindi cha kati hapo na Aaliyah. Hata kabla ya kuanza kusikia hizo stories za hapa na pale, tulikuwa tunamuona namna ambavyo alikuwa na ukaribu wa hali ya juu, alikuwa na ukaribu uliopitiliza na familia ya Diamond Platnumz, kina Mama Dangote, yani alikuwa yuko nao karibu, na kile kipindi ndo hii familia ilikuwa haipo karibu na Zuchu. Sasa pale ambapo Zuchu amerudi kwenye hii familia kuwa kipenzi cha hii familia, ndipo tunaacha kumuona Aaliyah akiwa na karibu na hii familia. Sasa ni kitu gani kinaendelea kama sio kile kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa siku zote hizo, kwamba Aaliyah alitamani kupata nafasi kwa Diamond Platnumz, na alivyopata upenyo wa kupendwa na yule mama, yule mama pengine akamwahidi kwamba mimi nitakusaidia wewe. Bana, yani mimi nataka wewe ndio uwe mkwe wangu, lakini baadaye vibao vikageuka. Ndio maana Zuchu hata juzi kati aliandika hapa akasema, jamani, ni sawa unaweza ukamwamini mtu ama unaweza ukawa na mtu, lakini hauwezi ukamwamini kupitiliza. Yani kwa maana kwamba unatakiwa uwe na akili, hata kama unamwamini, si kwamba kuna vingine ambavyo unapaswa kumueleza. Unafahamu? Kwa hiyo Zuchu anajua kabisa na anajua kabisa kwamba anapaswa kuishi kwa akili na hii familia. Na unapozungumzia familia ya Diamond Platnumz, hapo kuna Mama Mjengo ambaye ni Mama Dangote. Kesi nyingi sana kuwahusu wanawake wa Diamond Platnumz huwa zinaangukia kwake. Huenda this time amejirekebisha, maana hizo skendo zinapungua pungua, kwa sababu sasa hivi tunamuona namna ambavyo alivyohamia kwa Zuchu. Ameona kabisa kwamba hapana, furaha ya mtoto wangu ni zaidi kabisa. Yaani furaha ya mtoto wangu inamata kuliko yangu mimi, kwa sababu mtoto wangu akikasirika anaweza akasitisha kabisa hata kwa habari ya kutuhudumia sisi wazazi, akatupokonya vitu ambavyo tunaringa navyo hapa na hivyo. Na Diamond kama unavyomuona mwenyewe na Zuchu wameng'ang'aniana, yani hawasikii la kuambiwa wala hawa, yani hataki kutazama pembeni wala nini, wao wana focus kabisa na jambo lao, licha ya kwamba tumejuzwa kwamba Zuchu ndiye ambaye anajipendekeza, anatafuta nafasi kwa nguvu, huku Diamond akiwa anafanya hivyo kwa ajili tu ya kuwakosha mashabiki, kwa sababu anaelewa kabisa mashabiki zao ni watu ambao wanapenda kuwaona yeye na Zuchu wako pamoja. Na ni kweli ukiona Zuchu na Diamond Platnumz wameenda kwenye event pamoja, basi jua kwamba hiyo habari itakuwa hot kweli kweli. Habari ita spread kinoma. Habari itazungumzwa sana, Zuchu na Diamond, Zuchu na Diamond. Kwa nao pia wameshaona kwamba hiki kitu kinamata, kwa hiyo ngoja tufanye hivi. Sasa kwa nini nasema kwamba watu wameshaanza kuwa na wasiwasi juu ya Aaliyah? Jamani, Aaliyah ametoweka sasa hivi anatafutwa, hajulikani alipo. Kwa sababu wengi sana walivyosikia habari za kwamba Aaliyah hayuko Wasafi sasa hivi, yani tuseme amenyang'anywa gari na Diamond na pale Wasafi amesign out na mambo kadha wa kadha, wakasema kama kuna ukweli juu ya hili jambo basi ngoja tusubiri tuone kama Aaliyah yupo ama hayupo. Kwa wengi sana wakawa wanawinda kwenye page yake, je, Aaliyah yupo ama hayupo, kwa kumtazama katika posti na kadhalika. Lakini Aaliyah alikaa muda mrefu bila kuposti kitu chochote, lakini this time hapa ninapoongea mimi jamani, Aaliyah hata page yake ya Instagram haipo. Yani haipo. Ukienda kumsearch Aaliyah utakutana tu na yale mafekero ama zile fans page. Lakini yeye kama yeye Aaliyah OG kabisa alikuwa anatumia This is Aaliyah, haipo kwa sasa. Yani haipo, ina maana hata yeye pia hayupo. Amegoma kabisa, yani ametaka kabisa kupoteza ushahidi. Yani kwamba okay, msitaki kunitafuta na kuanza kuniojoji, mwanze kuona posti zangu na kadhalika, sipo. Nitakaporudi basi nitafungua akaunti nyingine ama nitaendeleza pale nilipoishia. Kwa hiyo kwa sasa Aaliyah hayupo. Ni kwa nini hayupo? Hii kutoweka kwake Aaliyah hata kwenye mitandao ya kijamii ni kwa namna fulani kama anapoteza ushahidi ama hataki vile vile watu kumdisidisi, kwa sababu kama story ndo ziko hivyo kwamba Aaliyah ametoka WCB, ili uweze kuamini kwamba yupo ni lazima tu utafuatilia page yake. Kama posti kuhusiana na hiyo, basi watu kwenye comment wataanza, kumbe ni kweli Aaliyah haupo, mbona tumesikia 1 2 3. Sasa huenda hapendi hizo pressure, yani hapendi hizo pressure. Kwa sasa hivi ameamua kuondoka mazima mazima. Jamani, mke mwenza wa Zuchu Bi Aaliyah hayupo. Watu wanauliza sasa hivi yuko wapi? Kafuta akaunti yake ya Instagram. Yani kafuta kabisa, sasa hivi hayupo. Kwa hiyo hii inazidi kututhibitishia kwamba kuna ukweli wa yale yote ambayo tumekuwa tukiyasikia dhidi ya huyu na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu familia ile imemtenga mazima. Na mara ya mwisho kumuona Aaliyah akiambatana na hii familia siku ile ambayo Barnaba alikuwa anazindua albamu yake.
Mlimani City pale ambapo hii familia ya Diamond ama Wasafi kwa ujumla walikuwa sehemu ya ile event, yani kwa asilimia kubwa walimsapoti kwa sababu wana WCB, unafahamu hii familia ya Diamond wote walikuwa pale, na tulimuona namna ambavyo Aaliyah alikuwa kama mkiwa, licha ya kwamba alikuwa ni host pale, lakini ule urafiki wake na Esma siku ile ulikuwa unaona kabisa kama mbona kama kuna vitu hapa ambavyo, na watu wengi sana walistaajabu kumuona Aaliyah pale wakati ni alikuwa anakwepana sana na Zuchu. Utakuta sehemu Aaliyah na Zuchu wamealikwa, lakini ni kama wanategeana. Akienda mtu fulani basi na mimi siendi. Wana walikuwa wanakwepana kihivyo, na event nyingi sana ambazo Aaliyah kama ambavyo tumekuwa tukimzoea mara nyingi anakuwa kwenye red carpet pale host, lakini siku hizi anakaa nani? Miguel. Hivi anakuwa anakaa Miguel pale, Aaliyah anakuwa hakai kwa sababu hataki kabisa kuonana na Zuchu, hataki kabisa kuonana na Diamond Platnumz, unaelewa? Kwa ni vitu ambavyo alikuwa anavikwepa, lakini siku ile papo vitu vikagongana. Na Zuchu alivyokuwa mgomvi jamani, alimganda Diamond Platnumz kila mahali. Waliingia wote, wakakaa wote, wakacheza wote. Baadaye Zuchu tukamuona anacheza na Madangote, Esma Platnumz na huyu akajoin. Kuanzia pale tukaona kabisa hata Esma Platnumz akaandika kwenye status yake kwamba moja kati ya wasanii ambao anawapenda Zuchu ni mmoja wapo. Unaelewa, Nandy sijui na akina nani, Sarafina, kitu kama hiko. Yani aliwaandika hawa watu akasema da, kumbe Zuchu unamfagilia eh? Hivyo alikuwa ni kipindi cha maswali na majibu, aliandika pale asking questions na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuanzia hapo kweli Aaliyah hatukuweza kumuona, pengine kweli kabisa hakuna kitu kinachoendelea, hii familia imemsaliti. Na ndio maana unajua pale unapokuwa na marafiki ambao wanakushikilia alafu siku hiyo marafiki wakakutenga kabisa wakakuacha peke yako, lazima utatamani tu ardhi ipasuke utumbukie huko ama ufe ndani ya dakika moja, sababu unaona dunia yote, yani dunia yote imekuangukia, hauna support wala ambao ulikuwa unawategemea kwamba huenda wangekusaidia wao, yani wameondoka. Kwa hiyo Aaliyah jamani, Mange Kimambi kwa mujibu wake anatuambia amerudi zake Arusha kwao, lakini sasa mbona peji yake haionekani? Iko ndo kitu ambacho kinaulizwa sasa hivi. Lakini unakumbuka namna ambavyo hata Mange Kimambi alitujuza kuhusiana na yeye kufanya kazi EFM, yani kwamba endapo angetoka pale basi angeenda kufanya kazi EFM, alimwahidi hivyo. Lakini mpaka sasa hivi huko EFM hatumuoni wala hatuoni chochote kile. Yani ndi hivyo, yani kwamba hana kazi, hana maisha sasa hivi. Gari amenyang'anywa, town unaishije hapa? Aaliyah jamani, kama namuona huko alipo, maana binti alikuja kwa kasi huyu. Ndiye ambaye alikuwa anasadikika ni mrembo kuliko warembo wote pale Usafini. Leo hii kiko wapi? Hakika mapenzi. Mapenzi jamani, mapenzi we acha tu. Aaliyah kuna kitu cha kujifunza katika maisha yake, na hakika amepitia katika maisha ambayo hatakuja kuyasahau, ama situation ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake. Can you imagine? Ndio maana hata Zuchu watu wanampa warning, wanamwambia wewe Zuchu, wewe huko kuwa kwako na Diamond Platnumz, leo kesho Diamond akakubwaga, lazima tu utatafuta mlango wa kutokea, kwa sababu hautoweza kuchangamana naye, kufanya kazi pamoja na mtu ambaye amekukataa na mlikuwa mmeshibana. Unaelewa? Yani siku zote unapodate na bosi, jua kwamba bosi atakapokuacha basi wewe hautoendelea tena kufanya kazi hapo. Hiyo nguvu unaipatia wapi? Na ndio maana hata Aaliyah ameona siwe shida, mimi ngoja niondoke zangu kwa sababu siwezi. Yani siwezi kuyaisha ya maisha. Katika kipindi kile nilikuwa nasemekana alikuwa mama mjengo. Bana kingia pale nataka ni kila mmoja muheshimu, yani kama muone ameingia mke wa Diamond Platnumz, unaelewa? Lakini sasa hivi ndio hivyo, hiyo heshima anapewa Zuchura, anapewa Zuchu. Wewe utaendelea kukaa hapo iwe nani? Maana Zuchu watu wanamwambia tengeneza mazingira mama, lolote litakalotokea la kutokea, basi ukitoka hapo ujue unaanza na mguu gani unaishia na mguu gani, kuliko kupoteza dira kabisa ya maisha kisa tu mapenzi, kwa kuwa ulikuwa na date na bosi, bosi amekukataa, huna pa kwenda. Mambo haya jamani, kuna vitu vya kujifunza katika haya maisha ambayo katika hivi vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia kila siku hapa. Anyway, drop comment yako hapo uniambie unafikiri Aaliyah atakuwa ameenda wapi, na je amefanya maamuzi sahihi ya kuondoka kabisa ama kuondoa page yake ya huko mtandaoni, amini Instagram, yani ametoweka kabisa, kwamba iko ndo kitu ambacho kitampa amani ama ni vipi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.